Na gumzo kubwa, huwezi ukaanza kipindi cha kwanza wala huwezi ukaanza wapi, ni kuingia kwa Clatous Chama kupiga mpira ambao umeenda kuleta madhara baada ya madhambi yaliyochezwa na Okejepha katika eneo hili. Sasa Kiemba, tuanzie hapa katika eneo hili hapa.
Yeah. Ya, unaona ni faulu ambayo ilikuwa haionekani kama ina uhatari wa kiasi hicho, lakini kutokana na mchezaji ambaye amesimama nyuma ya mpira ndicho ambacho kilikuwa kinaweza kikakupa huenda akafanya kitu chenye faida kwa timu. Na mara nyingi ilikuwa inadhaniwa angeweza kupiga cross kwa ajili ya watu kuweza kumalizia, kwa maana pasi ya kwenda kumalizia, lakini amepiga moja kwa moja na mpira ulikuwa unaonekana umepigwa una kasi, lakini kwa sisi tunaoangalia huku tunauona mpira unaenda nje, ila kwa goalkeeper ambaye anahesabu tu hatua na kudive goal ikiwa nyuma yake ni ngumu sana kujua kama mpira unakwenda nje, lakini kwa sababu akiona kimo ni kama ni kimo cha goli, kwa hiyo kwa kutafuta zaidi ule uhakika aliamua kutaka kucheza mpira na akiwa anaamini kabisa mpira unaelekea golini, kwa sababu hakutaka hata kuupangua, kwa maana wanasema kuperi ili mpira uweze kupita juu ya goli, ameuzuia usiingie kwenye goli. Matokeo yake ameuacha na Nzengeli alikuwa eneo amemalizia.
Kiemba, unazungumziaga ku change direction. Kwa nini ya ku change direction katika huo mpira?
Yeah.
Jukumu la golikipa kupunch au kupiga ngumi uende mbali zaidi?
Chaguo ambalo amelichagua goalkeeper ndilo ambalo limeleta hayo matukio mengi. Angechagua kwamba mpira auelekeze kule ambako yeye anaangalia, angeweza kuupeleka kama ni kutoa kwenye kurusha ama utokee kwenye eneo la kona, angeweza kuokoa, lakini yeye aliamua kuudaka. Matokeo yake haujakwenda kwenye viganja vyake, umeenda kupiga kwenye mikono hapa ambapo inaanzia kiganja. Kwa hiyo uwezo wa kuushika akawa hana tena, na yeye tayari yuko juu. Mpira umeshuka chini na wamefungwa. Kwa hiyo ukiliangalia goli na kuona kosa liko wapi, unaweza ukambebesha goalkeeper moja kwa moja bila kuangalia hizo sababu ambazo nimetoka kuzisema.
Well, lakini sasa tunakwenda katika eneo lingine hapo, Muro.
Naam.
Mpira huo umekwenda. Kevin Kijili hana pressure, hana mtu yoyote nyuma. Unadhani kuna nini ambacho kilimpelekea katika kutaka kuhakiki na hilo ambalo limejitokeza likatokea katika eneo hilo ambalo limesababisha goli la ushindi kwa Yanga?
Pato, nitaomba kabla ya Kijili nianzie kwanza kwa utayari uliokuwepo kwa walinzi wa Simba na wachezaji wote ambao walikuwa wanaisubiria ile faulu. Baada ya faulu kupigwa na Kamara kuweza kupunch ule mpira, wangapi ambao walikuwa wamefika kwenda kuclear ule mpira wa pili uliokuwa umedonga? Tazama, wote walikuwa wanashangaa. Lakini watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga watatu walikuwa wamefika pale, akiwemo Maxi, Mudathiri pamoja na Mzize. Maana yake ni ile law of readiness, sheria ya utayari ndani ya mchezo dakika 90. Lakini kwa Kijili nafikiri kitu ambacho kimetokea kwa Kijili ni kama kukosa tu ile reflex ya haraka ambayo inaweza isiwe kosa kubwa sana kwake, kwa sababu mpira umekwenda kugonga kwenye mwamba ambao ulikuwa karibu naye, na nini ambacho angeweza kifanya ni kitu kama unakiona kama alitamani ukanyage na kisigino kuelekea nyuma anapotoka, lakini mpira unakwenda kwa kasi. Kumbuka slow motion hii inakuja kwa taratibu sana, lakini unakadiria spidi halisi iliyokuwepo na tukio wakati linaendelea, ndio unaweza ukaona ni mkanganyiko unaotokea hata sometimes walinzi wakubwa wenye profile ya juu duniani. Lakini huu tayari waliokuwa nao kina Maxi, kwangu mimi ndio nakwenda kuusifia 100% kabla ya kuzungumza Kijili ambao linakuwa ni tukio la mbali sana. Kwa hiyo wakati mwingine wamefanya kazi kubwa sana defenders wa Simba hawa kina Shefondo na kadhalika, lakini tukio moja tu ambalo ndio linaweza likatofautisha class, daraja la timu na timu, ni katika matukio kama haya. Angalia ule utayari tu wa kuwahi kile ambacho kinaonekana kama ni matokeo ya Musa Kamara kugonga mpira ambao ulitua katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa Kijili nafikiri ni inatokea kwa wachezaji wengi kama pressure ndani ya mchezo na reflex, kwa maana reaction yako ni ipi kwa haraka katika mguso wa mpira kama huu.
Mbwaduke, wewe umeona nini cha tofauti katika hii?
Kuna combination ya makosa kwa timu ya Simba, wenzangu wameshazungumza vizuri. Kamara kwa uzoefu wake, mpira wa namna ile, kitu cha kwanza ni kwenda kuutoa, kwa sababu ukienda kwa uhakika uucheze mpira ambao unakuja unazunguka afu na kasi, madhara yake inakuwa ni yale. Juu ya kwamba angeuacha, hawezi kuacha Kwenye magolikipa usalama kwanza, safety first, yani huwezi ukakadiria tu unatoka. Lakini pia walivyojipanga hapa sasa, credit inaenda kwa Chama. Chama walichofanya Yanga, mimi ninavyoona hiki wamefanyia kazi mazoezini, sio bure. Kwa sababu gani? Mtu anayetumia mguu wa kulia pale anapopiga tunatarajia apige, tunasema outswinger, yani mpira akiupiga uingie ndani alafu unganishwe kwa kichwa na wengine. Lakini tazama kilichotokea, mpira akapiga kwa kipa. Wachezaji wa Yanga wala hakuvurugwa, walijua unaenda kule, na ndio maana wakawa wachezaji wanne wamemfuata golikipa, kwa maana kwamba wakiamini kutakuwa na mpira wa pili. Wakati huo huo wachezaji wa Simba wamepigwa butwaa kwa sababu hawakutarajia mpira anapiga Chama right footer kutokea upande ule, alafu uende kwa kipa. Matarajio ulikuwa uje ambao ni tunasema outswinger wa ugombee. Kwa hiyo wachezaji wa Simba kifikra walitoka mchezoni kwa sababu walitarajia huo mpira uje ili waugombanie kucheza. Matokeo yake ulikokwenda wao wakawa wamechelewa kureact kwa sababu hawakutarajia hilo tukio. Ndio maana tunakuta wachezaji wengi kama anavyosema Muro wa Yanga wako wanne. Maana yake ni nini? Ili watakuwa walifanyia kazi mazoezini haiwezi kuwa bure, kwa sababu walitakiwa wapigwe butwaa na wachezaji wa Yanga pia wapigwe butwaa kwa mpira unaopiga Chama kwenye upande ule, alafu uende kwa kipa. Ulitakiwa uje, lakini wameenda Yanga kwa sababu wanajua kwamba kuna mipira namna hiyo watakuwa wamefanyia train, wamefanyia mazoezi, ndio maana wao wamekuwa wengi. Simba wamejikuta kama wamestushwa within a fraction of seconds, sehemu tu ya sekunde tayari imeshatoka mchezoni. Ndo madhara yake ndo mpaka kwa Kijili, kwa sababu naye ni miongoni mwa wale walioathirika, hawapo mchezoni. Mpira umekuja umemgonga, umeenda langoni. Kwa hiyo utakuta kuna mchanganyiko wa makosa wachezaji wa Simba, maanake kwenye reaction sasa mpira kipa ndo ashatoka, umecheza. Kanuni za uzuiaji itakiwa wawe wa kwanza ni mabeki wa Simba, lakini hawapo tena kwa umbali mrefu, sio kwamba wako karibu. Lakini pia lile narudia tena, kwa nini wachezaji wa Yanga wengi wapo kwenda kule halafu wa Simba hawapo? Ni kwa kile nilichotoka kukieleza.